Naam, mtazamaji wa Focus News, hizi ni habari za kispoti zilizojiri katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, ambako hii leo timu ya Dar es Salaam Young Africans iliendelea kujikita kileleni baada ya kuwafunga Geita Gold goli 1-0 katika mchezo wa ligi kuu maarufu kama NBC Premier League uliofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba. Mchezo huo ulihudhuriwa na mashabiki rukuki ambao Geita Gold ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Yanga ndio waliokuwa wa kwanza kupata goli la mapema kipindi cha kwanza dakika ya kwanza lililofungwa na Fiston Mayele ambalo lilitosha kuendelea kuwaweka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania. Ushindi huo wa Yanga wa alama 3 dhidi ya Geita Gold unaifanya timu hiyo kuendelea kuongoza ligi kwa kufikisha alama 45, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na mabingwa watetezi Simba Sports Club yenye alama 34. Hata hivyo, Yanga iko mbele kwa mchezo mmoja, huku timu ya Geita Gold ikiendelea kusota katika nafasi ya 7 ikiwa na alama zake 21 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa upande wao, makocha wa timu ya Yanga pamoja na wa Geita Gold wakazungumzia hali ya mchezo.
Target yetu ilikuwa kupata matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku tumemaliza tukiwa tumepoteza mechi. Tunawapongeza wenzetu Yanga, wameweza kutumia nafasi walioipata. Sisi tumeweza kutengeneza nafasi zaidi ya 5, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo umakini umesababisha tuweze kupoteza mchezo huu. Lakini kikubwa tu, mimi kama mwalimu nawapongeza wachezaji wangu, wameweza kujituma kwa kadri ya uwezo wao. Lakini kikubwa baada ya kupoteza mechi hii, basi mimi nafikiri tunajipanga na mchezo uliopo mbele ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Nafikiri tuna mechi ya takriban mechi 5 mfululizo tunafunga magoli. Leo mechi imekataa, mimi kama mwalimu nafikiri kuna sehemu imejitokeza. Sasa tunaenda kuzifanyia kazi. Nafikiri tunaenda kufanyia kazi sehemu zote zile ambazo mapungufu yaliyojitokeza, kwa sababu mpira hauishi makosa. Leo tumefanya makosa, tumeweza kupoteza game, lakini naamini tunaenda kujipanga kwa game iliyopita, game inayokuja ili tuweze kuendelea na mashindano. Tumepoteza leo, niseme tu kwamba tunawashukuru mashabiki wetu, wameweza kujitokeza kwa wingi, wameweza kutusupport, lakini kikubwa tulijiandaa vizuri kuhakikisha tunashinda, lakini mwisho wa siku hatujapata matokeo mazuri. Lazima tushukuru kwa kile ambacho tumeweza kukipata pia.
Quand vous voulez gagner les titres et vous avez des problèmes, beaucoup d'absences, il faut savoir gagner même si tu ne joues pas bien. C'est ce que nous avons fait aujourd'hui.
Anasema kwamba hata kama alikuwa na mapungufu ya wachezaji wake, lakini alijitahidi ili apate ushindi.
C'est pas parce que nous avons bien étudié Yanga, Geita Gold. Nous savions que Geita Gold, son point fort, c'est les deux attaquants avec le jeu long des attaquants. Nous avons voulu bloquer ces jeux-là comme Dixon. Ça fait longtemps qu'ils étaient blessés, ils n'ont pas joué. C'est pour cela qu'on n'était pas vraiment bien stable défensivement.
Anasema kwamba amejitahidi kuikabili Geita kwa uwezo wake na ameifaulu, kwa sababu Geita ni timu ndogo inapiga mpira ya juu, yeye wachezaji wake wanapiga mpira ya chini.
Nao baadhi ya mashabiki wa Yanga na wale wa Geita Gold hawakusita kuzungumzia mchezo huo.
Cha kwanza mimi nimefurahi Yanga imepata pointi japo kwa goli moja, lakini ushindi ni ushindi. Geita wamecheza vizuri, lakini Yanga wameibuka washindi kwa sababu tayari walishajipanga na type ya Yanga safari ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo goli moja tumepata pointi 3, si haba. Tunaendelea kupiga jaramba, tunakusanya zingine. Nia yetu sisi ni kuchukua ubingwa.
Mechi kama mlivyoiona, mechi ilikuwa very tough, mechi ilikuwa nzuri na watu minongono minongono, bila shaka imeisha, walikuwa wanajua kwamba mechi imeisha, lakini mpira umechezwa, vijana wamecheza, wamepambana, ila asema game haikuwa upande wetu, lakini tumecheza vizuri sana. Matarajio ni kusalia ligi kuu na nafasi za juu zaidi, nafasi za juu.
Nikidundadunda katika dimba la michezo kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa Mabere Makubi.